Yes, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, karibu sana kunako televisheni ya Maokoto. Hii ni Salamba TV. Mimi ni Diego Mashuhuri, nahodha wa meli za ukombozi. Niko sambamba kabisa na Yusufu Katalambula. Katalambula, uhali gani?
Mhm. Nipo vizuri kabisa.
Njema kabisa. Bwana, tumekutana tena kwenye meza ya magwiji na kubwa zaidi naenda kupitia yale yanayohusu michezo.
Naam. Yeah. Ndio.
Tunatumai nayo unatutazama hivi sasa uko njema kabisa. Tukukaribishe kuungana nasi, tuma comment yako kuhusiana na yale ambayo tunaenda kuyazungumza wakati huu. Kubwa zaidi mezani ni kuhusiana na Young Africans kama mbio za ubingwa zinazidi kukalia kutikavu mara baada ya kuwakosa nyota muhimu ambao panga pangua kwenye kikosi cha kwanza unawapata, si ndio?
Mm. Mhm. Yes. Yeah. Mm. Yes. Uti wa mgongo.
Na uti wa mgongo wa timu na nyota hao tunafahamu kwamba uti wa mgongo unajua ndo upo katikati pale.
Mm. Yes.
Yes, na moja kati yao nyota ni Damaro ambaye anacheza katikati, Dickson Job anacheza katikati, eneo la katikati, si ndio?
Yeah. Ndio. Yes. Yeah. Yes.
Alafu hapo hapo kuna Pacome Peodoh Zouzoua ambaye yeye kwenye safu ya ushambuliaji ya Young Africans ni panga pangua, yani
Peodoh Zouzoua. Yes. Lakini pia kuna muda anacheza katikati kwa wenye eneo la namba 10.
yeah, sahihi kabisa. Tunaziweka vipi mbio za Young Africans na tueleze sababu ya kila nyota mmoja kukosekana ndani ya Young Africans kwa hivi sasa.
Young Africans kwa hivi sasa hiyo tunasema ni changamoto ambayo wanapitia, na miongoni mwa sababu ambazo zinafanya tuamini ni changamoto kutokana na mpinzani wake jinsi alivyo kwa hivi sasa, kwa maana klabu ya Simba. Tumeona kwenye mchezo ambao wamecheza wenyewe kwa wenyewe, Simba kuna namna fulani hivi wamebadilika, wameonekana kuimarika, lakini pia wanaonyesha kwamba uhitaji wa kufanya vizuri msimu huu unaonekana. Hii inatia pressure kwa Young Africans, na kubwa zaidi ni baadhi ya mechi kadhaa ambazo wamecheza Young Africans. Hatuwaoni wale Young Africans wale ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye michezo ya huko nyuma, baada ya wao kuwakosa baadhi ya nyota. Anakosekana Pacome Peodoh Zouzoua, sababu ni injury ambayo aliipata katika mchezo dhidi ya JS Kabylie, na daktari wa timu amesema kwamba anaendelea vizuri, lakini bado hajaweka wazi ni muda gani ambao anaenda kukosekana. Kwa mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Stars hatokuwepo. Pengine labda baada ya mchezo huo ndo tunaweza tukapata majibu ya kile ambacho kinaendelea kumuhusu Pacome Peodoh Zouzoua. Lakini mchezaji mwingine ni Damaro. Tunajua Damaro Kamara ametoka klabu ya Singida Black Stars, amekuja Young Africans kwa mkopo. Kwa hiyo kwenye kipengele ama mkataba ambao wamekubaliana kwamba akikutana wenyewe kwa wenyewe mchezaji huyo hatakuwa na nafasi ya kuweza kushiriki katika huo mchezo.
Tukapata majibu ya kile ambacho.
Kwa hiyo hiyo inakuwa sababu ya Damaro kukosekana. Lakini mchezaji mwingine ambaye anakosekana ni Dickson Job, kapteni msaidizi. Alipata injury katika mchezo dhidi ya Simba Sports Club, na taarifa ambayo tumeipata anaenda kukosekana kwa miezi miwili kutokana na injury ambayo ameipata. Kwa hiyo nikirudi kwenye kile ambacho umekizungumza kwamba kinaweza kikatia mashaka kwenye safari yao ya ubingwa, kwa sababu ndani ya muda huu ambao wanawakosa baadhi ya nyota, wanaenda kukutana na michezo migumu. Wa kwanza ndo huo dhidi ya Singida Black Stars. Tunajua Singida Black Stars licha kuwa hawajaanza vizuri msimu huu, lakini hizi timu zikikutanaga na timu kubwa tunajuaga jinsi gani ambavyo wao wanabadilika. Kwa hiyo kwangu mimi sitafsiri kama ni mchezo rahisi, kwangu ni mchezo mgumu, kwa sababu ukiwataja wale majianti wanne kwa sasa NBC Premier League, lazima utamtaja pamoja naye Singida Black Stars, mbali na Simba pamoja na Azam na yeye mwenyewe Young Africans. Lakini pia ndani ya muda huo pia kuna mchezo wa Dar es Salaam Derby dhidi ya Azam FC upo ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukaona mchezo ambao sio mrahisi. Tunajua Azam akutanaga na Young Africans, kwa hiyo kwangu mimi inaweza ikatia mashaka, ingawaje pia Young Africans bado wana wachezaji ambao wamekuwa bora, lakini pia wana wachezaji ambao wanaweza kureplace vizuri, ingawaje pia tumeona kwenye mechi kadhaa ambazo replacement ya Pacome Peodoh Zouzoua bado kama haijapatikana vizuri, kwa sababu ile shape ya wachezaji Young Africans inakosekana. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya Young Africans kuwakosa hao nyota watatu kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars.
Yes, hiyo ndiyo sababu ambayo inapelekea sasa.
Kuna yale ambayo yanazidi kujiri. Kuna tamko la semaji, mwenyekiti wa masimango au mwenyekiti wa wasemaji ndugu Ali Shabani Kamwe.
Yes. Wasemaji. Kama.
Kuna yale ambayo ameyapitia kutolea ufafanuzi, si ndio?
Yeah. Yes.
Tunakuja kuyapitia hapa kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji wetu.
Yeah. Sahihi.
Yes, sasa wakati huo tunapitia Yanga itaathirika vipi kwa kuwakosa nyota hao watatu kuanzia kwenye mchezo ambao uko mbele yao dhidi ya Singida na kuendelea mbele?
Nadhani kikubwa ambacho Young Africans wataathirika ni staili ya uchezaji, kwa sababu kuna namna fulani timu inatengeneza mashambulizi kwenye base yake. Kila timu ina huo mfumo. Kuna wengine ambao wanatengeneza mfumo wa yani build up from the back, kwa maana wale ambao mashambulizi yao yanaanza kuanzia nyuma, kwa maana goalkeeper ataanza na mabeki wake wa pembeni ama ataanza na beki wake wa kati, anasogea namba 6, wanaipeleka timu mpaka inafika juu. Lakini kuna timu ambazo wao wanatumia mipira mirefu wakitegemea mawinga wao ama namba 10 ambaye ana spidi. Lakini pia wapo wengine ambao mashambulizi yao yanaanza kwa namba 6, kwa maana katikati ya eneo lao. Young Africans wakati wa kabla ya hizi mechi tatu kama si nne ambazo amekosekana Pacome Peodoh Zouzoua, tumeona hata mfumo wao umebadilika. Mwalimu Pedro Gonçalves ametoka kwenye 4-2-3-1 amekuja kwenye 4-4-2 ili kuipata balance ya eneo la ushambuliaji, kwa sababu kukosekana kwa Pacome Peodoh Zouzoua, yeye ndo alikuwa kirainishi katika timu ya Young Africans, lakini mara kadhaa yeye alikuwa muamuzi wa kuamua kwamba tunacheza vipi na tunatengeneza vipi mashambulizi. Ndio maana umeona kukosekana kwake tu hadi mfumo umebadilika. Mwalimu anacheza na mastreka wawili ambapo huko nyuma alikuwa afanyi hivyo. Kwa hiyo Pacome kukosekana kwake ameathiri staili ya uchezaji wa Young Africans. Hata mashambulizi yao Young Africans yalikuwa yanaanzia pembeni, kwa maana upande wa kulia unamkuta Israel Patrick Mwenda, upande wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe. Na ndio maana unaona hata Chadrack Isaka Boka pia haonekani zaidi kuhitajika katika huo mchezo. Hata wakati ambapo anahitajika, basi mwalimu anamchezesha eneo la juu. Tumeona kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo wameathiri staili yao ya uchezaji. Haikushangazi watu kusema kwamba Young Africans sasa hivi haichezi vizuri kwa sababu kuna mtu ambaye anakosekana. Haya maneno yamekuja baada tu ya Pacome Peodoh Zouzoua kiwango chake kuporomoka, lakini kukosekana katika mchezo ndo maneno yamezidi kuongezeka zaidi. Kwa hiyo athari ambayo wanaipata ni kubadilika kwa staili yao ya uchezaji, lakini kitu chengine ni mwalimu kuja na mfumo mpya ili kuweza kumfavor yeye kuweza kupata matokeo. Sasa kwenye haya mabadiliko ambayo unayafanya inategemea opponent ambayo unacheza naye. Kuna baadhi ya mechi Young Africans ameshinda sio kwa sababu ya kucheza vizuri ama kudominate mchezo, bali ameshinda kutokana na quality ya wachezaji ambao wapo nao, lakini pia udhaifu wa timu pinzani ambao anacheza nao. Mchezo dhidi ya Namungo tumeona Young Africans vile ambavyo amestruggle. Pengine labda kama waamuzi wangekuwa makini, labda tungeona matokeo tofauti na yale ambayo yametokea. Lakini mchezo dhidi ya JKT Tanzania wameshinda goli 5, lakini si kwamba walikuwa bora sana, bali udhaifu wa JKT Tanzania na vile ambavyo amekuja. Tunamjua mwalimu Ahmed Ali amekuwa ni mzuri sana kwenye kuzuia, lakini katika ule mchezo pengine labda aliona kwamba Young Africans labda dhaifu, lakini alikuja hakumheshimu, alikuja kana kwamba anacheza na timu ya kawaida. Hii ikapelekea yeye kuweza kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Lakini ukija mchezo wao mwisho ambao wamecheza dhidi ya Simba, tumeona Simba jinsi ambavyo wao wamedominate. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba lazima kuna mabadiliko yatokee kiuchezaji pale ambapo unaingiza mfumo mpya. Tumeona hata misimu kadhaa nyuma wakati Yusuf Dabo anahama kwenye mfumo wa mabeki wanne na kuja kwenye mfumo wa mabeki watatu.
Ndio.
Alijaribu dhidi ya Young Africans akapata kichapo cha magoli 4 katika mchezo wa ngao. Baadaye akarudi kwenye shepu yake na mchezo ambao alikuja kwenye ligi tuliona Azam aliweza kupata ushindi.
Sahihi.
Kwa hiyo mwalimu anapobadilisha mfumo itategemea na opponent ambaye anakutana nao. Anaenda kukutana na Singida Black Stars. Kuna vitu ambavyo Singida ni timu bora, timu nzuri, lakini akichezaga na Young Africans kuna mambo ambayo sitaki kuyaamini, lakini kuna vitu vinanifanya viniaminishe. Unaweza ukamwona Singida ilikuwa bora anaenda kucheza na Young Africans ukasikia kawapumzisha nyota wake kwa ajili ya